Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ninaitwa Glory, nimetokea Kibaha,
Kibaha Dar es Pwani.
Pwani.
Sawa.
Napenda kumshuhudia Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea kwa kuniepusha na mauti. Ilikuwa ni mwezi wa 7 mwaka jana, nilikuwa napita wakati mgumu sana ambapo vita ilikuwa ni kali, licha ya kwamba nilikuwa nimeokoka na hata leo nimeokoka na nilikuwa nimesimama imara.
Sawa.
Lakini mapito yalikuwa ni magumu. Hata ukisema unafunga unaomba, bado mambo yalikuwa ni magumu. Nilikuwa nimeomba ruhusa kazini, nikaenda masomoni, nimerudi, nikawa nimesubmit vyeti vyangu kwa watu, kwa hao wanaohusika ili kunifanyia recategorization. Sasa nimefika pale nikawa mimi nilipeleka na wengine niliwasaidia pia kupeleka vyeti vyao, ambao walikuwa wako mbali na ambao walikuwa hawawezi, pia niliwasaidia hata kuchapa barua. Ikatokea siku imetoka hiyo rikati, nikakuta mimi sikuwepo, yani sikufanyiwa. Nilipoenda ofisini kuuliza, nikawafuata wakubwa, wakasema hawaelewi, labda mimi nilichelewa kupeleka, labda yawezekana mimi ndo nina makosa. Lakini nikawaeleza kwamba mimi niliwahi na hata barua mkiangalia tarehe niliyoandika, lakini wenyewe wakawa naulizana tu, ikawa hawaelewi. Wananiambia nenda urudi kesho, nenda urudi. Nikirudi
Sasa mwisho ikawaje? Maana sasa nenda rudi kesho ndio hatua kama hiyo.
Sasa mwisho nikawa hiyo wakati imetoka hivyo, nikawa nina huzuni sana, ni moyo ukaumia, nikajaa huzuni. Lakini licha ya hivyo nilikuwa napita kwenye mapito mengine makubwa, ambapo nilikuwa na mchumba wangu, tumekaa kwenye uchumba miaka 4. Kila akitaka kwenda nyumbani kupeleka posa au kusema anapiga hatua yote ya kunioa, anakuwa kama amefungwa fahamu, yani anachanganyikiwa, yani haelewi tena. Yani ikifikia tu ile wakati anakwambia nimeishiwa nguvu au nimeumwa, na unakuta watu wameshajiandaa kabisa.
Kwa hiyo wote mkawa na mashambulizi.
Nikawa yani sasa nikafika mahali nikachoka kabisa.
Mwisho imekuwaje kwa ajili ya ushuhuda wako?
Mwisho nikawa ninapita mtandaoni, maana nilifika mahali nikasema nalala hapa, lakini Mungu kama ninakufa naomba nife mikononi mwako. Basi nikawa nimeangalia kwenye mtandao, nikaona kwenye hili kanisa kuna dada mmoja alikuwa anashuhudia hapa.
Ndio.
Nikasema sasa nitajuaje roho hii kama kweli ni roho ya Mungu? Nikasema Mungu nisaidie, najua dunia imeharibika. Basi nikawa nimeangalia, katika kuangalia vile nikawa nimepata amani. Amani ikaja, nikasema haiwezekana. Nikafika kwenye hii madhabahu nikapona. Nikamwambia Mungu nisaidie, najua wewe una makusudi na najua kwamba umenionyesha hii kwa makusudi.
Kwa hiyo ukachukua hatua.
Nikachukua hatua, nikalala pale nilipolala.
Ndio.
Nilikuwa kwenye wakati mgumu, kifua kimejaa, natamani hata yani kufa, lakini nasema Mungu nikifa nife basi kwenye mikono yako. Nilipoangalia ile klipu nikaona, nikalala, ndo nikaona kwenye ulimwengu wa roho ukiwa unanifungua. Nikawa nikasikia kuna kamba zinatoka kifuani, nikaona mwanga mkali, nikakaa, yani ile nilivyokaa kuangalia mwanga nikaona amani kubwa, nikasikia amani, yani mpaka yani nikajiuliza hivi mimi huwa yani nikaona kama hamna kitu ambacho kimetokea kwenye maisha yangu, yani ni kawaida. Na nikasema huwa nasikia kuna amani ya Kristo, huwa inatangazwa Yesu ni mfalme wa amani. Kweli niliona ile amani, nilimshukuru Mungu, nikaendelea na nikaweza kusimama, na mpaka sasa ninaendelea na naamini mambo yote yanayoendelea Mungu atanipigania.
Yeah. Amen. Amen. Na sasa mchumba wako amesha kwenda nyumbani kwa angalau kujitambulisha huko.
Nilipoona ile klipu nikamwambia kwa vile mimi nipo kazini hapa, ruhusa wameninyima na siwezi kupata, nikamwambia we nenda panda gari. Safari ilikuwa ya vita sana, halikuwa hatuna hela, yani hatuna tu.
Kwa hiyo akaenda nyumbani kwenu.
Sasa nikamsaidia. Basi akaja hapa
Akaja hapa Vuka Yordani ili naye afunguliwe kama wewe. Haya.
Nikamwambia kama kuna kikwazo au kuna njia zimefungwa, nenda pale kwenye ile madhabahu Mungu amenionyesha utafunguliwa. Basi mchumba wangu akaja, basi ndo mpaka sasa hivi yuko hapa, lakini amedondoka mara mbili akiwa anaombewa, ila vita bado ni kali sana.
Oh. Hebu muite mchumba wako, anaitwa nani?
Anaitwa Abedi.
Abedi.
Abedi Majimbe.
Muite.
Abedi.
Unaweza ukaona msimamo wa maisha ya vijana hawa. Vinginevyo ingekuwa watu wengine ambao njia zao sio nzuri, wanapata mikingamo hapa na pale, si wangechukua na huko?
You see how they try to stand first.
Wangefanya shortcut, wangepongezana jioni basi. Alafu nasema tutaenda kutubu baadaye. Halo, huyu ni mchumba wako?
Ndio.
Mwaka wangapi?
Tunaenda mwaka wa 5 sasa.
Mwaka wangapi?
Tunaenda mwaka wa 5.
Watano.
It's about 5 years I've
Ndio.
Ndipo wote leo wamependana kweli.
been courting the lady.
Mpe Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Na mmekaa mmetulia, mjafanya figisu.
Ndio.
Basi hawa wanaelewa.
They've
Ndio maana shetani anawekea nini? Miaka 5 ingekuwa wewe ambao unaangaliaga tu maumbo na viparadosi, songesha kimbia.
understand the way, that's why
Mara uangalie mguu, mara uangalie hapa. Sasa huku naye zingine watu wanapaka sana hiyo njoo haraka. Kesho namuona mwingine sema, huyu naona bora kuliko yule. Miaka 5 unapata upinzani wa kwenda kwa wakwe.
Ndio, napata upinzani biashara, nikitaka kuchukua hatua biashara zangu zinaharibika, hata hela niliyoiweka kwa ajili ya mahali unakuta naitumia tu ovyo.
they have obstacles to face the parents
Nikipanga labda kufika mwezi fulani nitakuwa nimeijazilizia, ndo biashara zinaharibika kabisa.
Walisha kupangia mahali kule kwa wakwe?
Bado.
Bado.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa uende usikilize, uende na mzazi ama na ndugu wasikilize, ujue utaratibu wao, na kama ni mahali uanze kutoa na utaratibu zingine zifuate. Kwa hiyo mko kanisani.
Ndio, maana ndio tulipanga nikienda niende tu moja kwa moja, maana ilikuwa vizuri kiuchumi.
Sawa.
Ili tukienda pale kutoa wakinipangia nitoe hapo hapo, tuvalishane na pete, tuendelee mambo mengine.
Ili uendelee na taratibu zingine za kikanisa kuunganishwa harusi. Ni jambo zuri sana.
Ndio.
Mmekaa kwa kuwa mmekuwa waaminifu namna hiyo, na mchumba wako umeona mapito aliyopita, lakini Yesu akamtokea kwa umbo langu
because you're being faithful.
Ndio.
akiwa huko huko.
Kweli.
Sikiliza sasa, leo Yesu nitakugusa hapa akiwa na mimi hapa, na wewe utafunguka, njia zako zitafunguka, utapata kibali
Today the man of God going to touch him, and his way going to open, his financial ways, God will open them, and everything will work well.
na watakwenda kufanikiwa
And they are going to prosper.
na watapata kibali sana kwa wazazi wao pande zote mbili.
They're going to have favor from the parents, both sides.
Na ishara ya kwanza utaona kila mtu aliyesikiaga uchumba wako ataanza kusikia, hivi mmefikia wapi jamani? Unajua ilikuwa na mimi nikuchangie. Hivi fikia wapi? Unaona unatupiwa hela tu na watu, utupiwa tu na hela.
And as a sign is, they're going to receive contribution from people that have been hearing
Simama.
how they have been fiancé for a long time.
Simama rafiki.
Stand, please.
Simama. Zile ambazo unadunduliza kidogo kidogo, ndio Mungu atafanya ishara hii ili apate utukufu kwa sababu amekuja kwenye madhabahu yake.
The money that you're having here and there, God will make this sign for his glory.
Moja, kuna watu wataguswa na Mungu, wataanza kuambia, hivi jambo lako umefikia wapi aise?
First,
Fulani, umefikia wapi jambo? Unaitwa nani?
Abedi Majimbe.
Abeli, umefikia wapi jambo hilo? Unajua watu wamesaulishwa na adui.
the sign is people are going to remember you and ask about it.
Nimefikia wapi? Samahani bwana, unajua tunaheshimiana bwana, unajua tumetoka mbali bwana. Mwingine unaona unarushiwa laki, mwingine anakurushia 200,000, mwingine 50,000, mwingine hivi.
We respect each other. We know each other for a long time. Some they're going to give you 200, 150,000.
Ile ambayo wewe unatafuta taratibu itakuja kuwasaidia wakati mmeunganishwa ndoa yenu, maisha yenu yataendelea na kufungua na kukutenga na maadui.
I deliver you.
Mighty name of Jesus.
Disconnect you from the power.
Mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
The mighty name of Jesus Christ.
Kwa jina kuu la Yesu.
Get out.
Toka.
Out.
Toka.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Uko huru.
You're free.
Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Ninakubariki usiwe mtu wa huzuni kuanzia leo.
I bless you not to be sad ever again.
Jina la Yesu Kristo. Nyoka rafiki.
Get up.
Mtarudi kwa heshima hiyo hiyo. Ndio. Na ishara ya kwamba niliyosema yanakwenda kutokea kwa haraka. Sawa. Tawapa nauli na mke, na mchumba wako ya kurudi Dar es Salaam.
The man of God gonna bless them for transport to go back. That will be like the sign for what he told them is gonna happen very quick.
Nenda. Watu wanapita wenye mapito miaka 5 uchumba. Watu wengine hata miezi 2 hawawezi kuvumilia.
People pass. Other people cannot even handle 2 months.
Ili ujue Mungu ana mashahidi wa ajabu sana.
God have a very amazing witnesses.
Na hilo kanisa litakuwa na heshima sana na huyo mchungaji na huduma yake kabisa.
And the church that they come from will be honored with that pastor.
Vijana wengi kupitia hao watasimama, hawatadondoka. Na vijana wengi nje wataokoka.
Through these two, a lot of young.
Wataliheshimu ile huduma ya huyo mtumishi mahali walipo.